Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mara ya mwisho katika fiqhi tuliishilia katika albabu alkhamis, mlango wa tano kwenye kitabu hiki Alfiqhu Almuyassar, mlango wa tano katika masala ya nne. Na leo biidhnillahi alkarim tutaanza masala ya tano. Masala ya nne ilikuwa ni idadi ya rawatib, idadi ya zile swala au sunna rawatib. Wako waliosema ni 10 na tukaona wako waliosema ni 12 ambao ni mahanafi. Na leo biidhnillahi alkarim tutayasoma katika mlango huu wa tano masala ya tano, hukmu alwitri wa fadluhu wa waqtuhu, hukmu ya kusali sunnat alwitri, fadhila zake na wakati wake. Anasema au wanasema wa Sheikh, hukmuhu, hukmu ya witri, sunnatun muakkadatun, ni sunna iliyokokotezwa, ni sunna iliyokokotezwa. Hii ni kauli ya jumhuri ya wanawazuoni wa Kiislamu, yani jopo la walio wengi miongoni mwao wameonelea kwamba witri sunnatun muakkadatun, ni sunna iliyokokotezwa. Shafi'ia, Malikia, Hanabila, isipokuwa al-Ahnaf.
Wao wameonelea witri ni wajib. Al-Ahnaf, Hanafia, wameonelea kwamba witri ni wajib, lakini kauli yenye nguvu ni kauli au ni rai ya jumhur kwamba witri ni sunnatun muakkadatun. Na kwa nini kwao ikawa witri ni sunna muakkada? Kwa nini wakaingiza katika orodha ya zile sunna ambazo zimekokotezwa? Limadha?
Kwa nini? Wamesema kwamba النبي صلى الله عليه وسلم ما تركها في سفر ولا حضر. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuiwacha sunna ya witri alipokuwa safarini, kadhalika alipokuwa hadir katika mji wake wa Madina. Tendo la kwamba hakuiacha akiwa safarini kama anavyoziwacha sunani rawatib akiwa safarini, hakuacha sunnatul witri la safaran wala hadara, si safarini wala akiwa mjini. Hili likawapelekea jumhuri kuhesabu kwamba miongoni mwa sunna almuakkada ni sunnata alwitri. Lakini kadhalika kule tunapokuona kwenye Qur'ani kwamba Allah tabaraka wa taala ameapa kwa idadi ya ash-shaf'u wal watr, na Wako waliosema watri ni witri, kaapa kwa idadi ya witri. Kadhalika kule kuhusia baadhi ya masahaba wake kwamba wasiache witri, kama ile hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari na ameitaja al-Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira: awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bi thalathin bisiyami thalathati ayamin min kulli shahrin wa rak'atay ad-duha wa an utira qabla an arquda. Awsani khalili, kipenzi changu kimenihusia. Kausiwa na kipenzi chake nani? Sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume huyo. Bithalathin, amenihusia nidumu na mambo matatu. Bisiyami thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu kila mwezi. Katika aliyohusiwa Abu Huraira na kipenzi chake ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni yeye afunge siku tatu kila mwezi. Ukifunga mwanzo wa mwezi sawa, katikati ya mwezi sawa, mwisho wa mwezi sawa. Ameambiwa afunge siku tatu kila mwezi, hakuainishiwa afunge siku ngapi, siku zipi. Na siku tatu ukifunga na moja hulipwa kwa 10, ina maana amefunga mwezi huyu. Siku ya kwanza ni sawa na aliyefunga siku 10, siku ya pili ni sawa na aliyefunga siku 20, siku ya tatu ni sawa na aliyefunga siku 30. Na nyinyi mnafahamu ujira uliopo katika saumu. Nafsi tu zinasahau, tunaghafilika, twapatwa na mughafala. Kwa hiyo kwenye kheri kama hizi watu wanakumbushana, wanazinduana, japo wakaonelea wengine hizi siku tatu ambazo hazijaainishwa zifungwe 10 la kwanza, 10 la pili, 10 la mwisho, siku yoyote bora uzifunge katika yale masiku meupe, upate pale 2 katika moja. Masiku meupe ni masiku matatu, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Kwa ukijalia masiku haya meupe ndiyo zile siku zako tatu katika kila mwezi, sawa. Hili la kwanza ambalo amehusiwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. La pili, wa rak'atay ad-duha, na rakaa mbili za duha. Nisiache kuswali duha. Uchache wake ni rakaa mbili, wingi wake wakasema baadhi ya ilmi ni 8, wengine wakasema hazina kikomo, unaweza kuswali 4, unaweza kuswali 6, piga raka mbili ukatoa salamu, ukaswali mbili ukatoa salamu, ukaswali mbili, mpaka tosha yako kwamba hapa basi imenitosha. Lakini zinaanza mbili ambazo huswaliwa wakati wa duha, na mwanzo wake ni pale jua linapochomoza likarefuka kutoka pale linapochomozea kwa makadirio ya urefu wa mkuki, na mwisho wake ni kabla ya kuingia kwa salatu, wakati wa salatu adh-dhuhur, mwisho wake. Na sina khairi zake. Hili la pili ambalo wengi wetu tunakuwa tunaghafilika nalo pia, basi angalau ujiwekee taratibu Ili usisahau, bila shaka wengi wetu tuchelewa kuoga asubuhi. Wanaooga mapema alfajiri ni wale waliokuwa na ibada za usiku. Saa 11 mtu ajimwagia maji, alikuwa na ibada zake za usiku. Lakini kama hukuwa na ibada zako za usiku, mara nyingi mtu anaoga saa 1, saa 2. Basi ukishaoga achukua udhu pale pale ili usipate na uzito. Ukishaoga pale chukua udhu wako. Ukitoka tu piga rakaa zako mbili kabla ya chai. Dhuha hiyo. Yaani ukisema kwamba utoke kwenye mishwar na mishughuliko na kadha, hutoweza. Bali wapitwa na rakaa 4 zile ambazo ni katika rawatib za adhuhur, sasa zikakupita. Sembuse kupitwa na rakaa 2 za dhuha. Kwa hiyo kwa anayetaka wepesi wakati ule wake wa kuoga, basi achukue udhu wake kabisa. Akitoka bafuni achukua kanzu yake au nguo yake, msuli wake na fulana yake na shati lake, akapiga rakaa zake mbili. Baada hapo angalia mambo yake mengine kwa ajili ya kutoka nyumbani au la. Na nafsi inahitaji kuibidiisha katika mambo. Waweza ukaanza alafu kaingiwa na uchovu, mwisho ukashilia mbali, alafu karudi tena. Lakini unapoizoesha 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 yazoea. Hili la ngapi? La pili alilohusiwa Abu Huraira radhiallahu anhu. La tatu anasema radhiallahu anhu, wa an utira qabla an arquda, ni swali witri kabla ya mimi kulala. Kabla ya kulala ni swali witri. Kwa hiyo kwa ubora na umuhimu na mkokotezo wa sunna ya witri, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia baadhi ya masahaba wake wadumu na witri, kama alivyomuhusia Abu Huraira na wengine katika masahaba radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo mbali kwamba kuna ikhtilaf, lakini kaulu rajih juu ya hukumu ya witri ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa kwa haya mlioyasikia. Wanasema hukmuhu sunnatun muakkada, hukumu yake witri ni sunna iliyokokotezwa. Hatha alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, amehimiza juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kawahimiza masahaba. Waraghaba fihi, na ameifanyia targhibu, ameipendekeza kwa watu waipende kwa maneno na sigha tofauti. Katika aliyoyasema kwa lengo la kuwafanyia targhib na kuwabainishia Waislamu juu ya fadhila hii ni ile kauli yake aliposema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha witrun yuhibbul witra. Inna Allaha, hakika ya Allah, witrun, yeye ni witri. Allah ni witri. Vipi? Sababu kilugha alwitr maana yake ni alfardu, fard, mpweke, alfardu samad. Inna Allaha witrun, hakika Allah ni mpweke, ni mmoja, fard. Allahu alwahid, Allah ni mmoja, jamana witrun, alladhi la sharika lah, ambaye hana mshirika, yuko peke yake, wala nadhir, wala anayefanana naye hana. Yuhibbu alwitra, anapenda witri, anapenda idadi ya witri. Ndio maana akajalia baadhi ya mafunzo katika sharia yako katika witri witri, akajalia sala kwamba ziko witri.
Swala ziko witri, salatu al-fajr, salatu adh-dhuhr, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha. Ngapi? Tano. Tano ni witri. Na udhu kadhalika idadi yake akaijalia witri. Witri tunaosha kiganja mara tatu, hakuna zaidi ya tatu. Atakayevukisha katika kuosha kwake kiungo zaidi ya mara tatu, akaosha mkono mara nne au kaosha uso mara tano, mara nne, zaidi ya mara tatu, faqad ta'adda wa dhalama. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ameruka mipaka, amechupa mipaka na amefanya dhulma katika kutawadha. Na tatu ni witri. Watawafa sab'a, na amejalia tawafu kule kuizunguka ile al-Kaaba, al-Kaaba al-musharrafa, idadi ya mizunguko tunayoizunguka ni saba, na saba ni witri. Wasa'ya sab'a, na kwenda sa'i baina ya Safa na Marwa, baina Safa wal Marwa sab'a, ziko saba zile sa'i. Wa ramyu aljimar sab'a, na kurusha vijiwe kwenye jamarat kule Mina ni saba. Wa ayyama at-tashriqi thalatha, na masiku ya kuanika nyama ni matatu. Ile siku ya Idi tunaposwali ile yaumun nahar inaitwa, alafu kuna tatu baada yake zinaitwa ayamu tashriq. Kwa hiyo ayamu tashriq ziko tatu, na tatu ni witri. Wal istinja'u thalatha, na kustanji ni mara tatu kwa kutumia mawe. Anasema sahaba ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam tusistanji kwa kutumia al-ahjar na mfano wake tishu kadha, tunapokosa maji tusifanye hivyo kwa pungufu ya mawe matatu, bi aqalla min thalathati ahjar, kaika tatu. Wakadha al-akfan, kadhalika sanda zetu tunapokufa twavishwa sanda, kitambaa cheupe, vinakuwa viko vitatu vile vitambaa, saba thalatha ni witri. Na viumbe vyake vingi vikubwa alivyoviumba amevifanya kwa idadi ya witri. Mfano saba samawat, mbingu saba, na saba ni witri. Ardhi saba, na saba ni witri. Sab'atu abhurin, bahari saba, na saba ni witri. Wa ayyam al-usbu', siku za wiki ziko saba, saba ni witri, na mfano wa hivyo. Kwa anapenda Allah witr, lakini witri kwa yale yaliyokuja katika sharia. Hutoitumia hii hadith kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilmi kwamba basi hata ukitembea jitahidi hatua zako ziishie kwenye witri, kila ugali jitahidi umalize ugali katika idadi ya witri. Hauambiwi hivyo. Yale yaliyokuja katika sharia tutayafanya. Mfano, anapokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuswali Eid viwanjani, kuna swala ya Eid anatanguliza kula kabla ya kuswali, na kuna swala ya Eid anakwenda bila kula mpaka arudi kutoka katika Eid. Nakumbuka Eid gani anakula, Eid gani hali mpaka arudi? Sheikh Gilla, Eid gani anakula, Eid gani hali mpaka arudi?
Eid al-Fitri anafanyaje? Anakula. Idi gani hali? Eid al-Adha. Eid al-Adha. Ahsant. Eid al-Fitri anakula. Anakula nini? Anakula tende. Anakula tende kwa idadi gani? Anas anasema radhiallahu anhu anakula kwa witri. Kwa hiyo Anas radhiallahu anhu kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula tende katika Eidul Fitri kabla ya kwenda kuswali kwa witri ni dalili kwamba hakuna witri katika vyakula vingine. Lau kungelikuwa na witri katika ulaji wa vyakula vingine asingelibagua kuitaja tende katika salatu Eid al-Fitr. Hii ni dalili kwamba hili ndilo aliloonekana katika hii swala kila kwa idadi ya witri, ama wengine wanakula kawaida. Dhahiri iza mtu akana kugaia kitu au anawagaia watu kitu, kazungushia mzunguko wa kwanza, mko wa pili, wageni wake ataka wamalize kile alichoandalia. Witri, witri she mkola mbili, witri, witri. Kwani ni sunna? Witri ni sunna hapa? Sasa kwa nini tuambie witri? Tuambie tu malizeni tu. Maliza. Aib kurejea chombo hiki ikiwa kimejaa chakula mathalan. Lakini usiambie watu witri, witri. Kwani ni sunna? Sunna kwenye kwenda kwenye Eid. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ahla alquran autiru fa inna Allaha witrun yuhibbu alwitra. Ya ahla alquran, enyi watu wa Quran. Wanaitwa hapa mahafidh, mahufadh, waliohifadhi Quran, wanaodumu na Quran. Enyi watu wa Quran, wanasema ahlul ilmi wametajwa wao bil khusus, wametajwa bil khusus kwa maana wametajwa kwa umaalumu. Ya ahlul Quran, hawakuitwa ya ahlul fiqh, wameitwa ya ahlul Quran, enyi watu wa Quran, kwa kuwa wao ndio wanaosimama na Qur'ani katika nyakati za usiku. Anasema subhanahu, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, wale wenye kuisoma Qur'ani wakiwa wamesimama kwenye visimamo vya usiku wanaswali sunna tahajjud. Kwa hiyo wametajwa bil khusus, wametajwa kiumaalumu kwa sababu wao ndio wanaokesha na Qur'an na kudumu nayo katika kuisoma, kuielewa, kuifahamu, mwisho kuifanyia kazi. Allah atujalie kuwa katika hao. Autiru, swalini witri. Hii ni dalili kwamba watu wa Qur'an wanatakiwa waswali witri, na sio kwa wao peke yao, na wengine kadhalika, lakini hasa wale ambao kwamba wana ihtimamu kubwa na Qur'an. Fa inna Allaha witrun, kwani hakika Allah ni witri, yani wahidun la sharika lah, ni mpweke, witri, fard, yuko peke yake, hana mshirika katika rububia, yuko peke yake, hana mshirika katika uluhiyya, yuko peke yake, hana ushirika katika al-asma was-sifat. Yuhibbu al-witra, anapenda witri subhanahu wa ta'ala.